Ni AyoTV na millardayo.com na kupitisha kwenye zile update za corona. Utaratibu wetu ni huo, kila ambapo inaturuhusu kufanya hivyo tunafanya hivyo na kupitisha kwenye zile update za corona katika maeneo mbalimbali ya hapa duniani, iwe ni Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda, Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani kote. Lakini tukio kubwa ambalo limegusa hisia za watu wengi kuanzia jana mpaka leo ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea Botswana. Wote tunafahamu nchi inakuwa na mihimili, na mihimili mikuu ni bunge, serikali pamoja na mahakama. Lakini pale Botswana wakati tunazungumza ni kama vile bunge na serikali vyote vipo karantini, kwa sababu rais wa Botswana wakati tunazungumza yupo karantini, wabunge wote wapo karantini, baraza la mawaziri pia lote lipo karantini. Na hii imetokea kwa sababu tu ya kwamba kulikuwa na mkutano Jumatano ya juzi. Kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa unahusisha viongozi hawa. Lengo hasa ilikuwa ni kukutana ili kuzungumza kwa pamoja, kuona mrejesho wa hali ilivyo ya corona kwa sasa. Ziko hatua kadhaa zilikuwa zimetolewa kwa wakazi ama raia wa pale Botswana, ikiwemo kuepuka mikusanyiko, tahadhari, kutofanya baadhi ya shughuli za hapa na pale ambazo zinajua zinafanya watu wakutane. Sasa baadaye kwa sababu ya maambukizi kuongezeka, wakapanga kukutana tena ili pengine waweze kupanga utaratibu wa kuongeza hatua nyingine zaidi za kuendelea kudhibiti corona. Wakakutana Jumatano, lakini nesi mmoja ambaye alikuwa akiwahudumia kwa maana ya kuwapima dalili zao za corona, kumekuwa na kipima joto kile unapigwa nacho hivi usoni, unamulikwa hivi kuona dalili zako zikoje na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa yuko pale mlangoni nesi anapima wale viongozi wote kwa ili kuepusha mkusanyiko, hakukuwa na manesi wengi pale. Kwa anapima, shughuli ikakamalizika, mkutano ukafanyika, lakini ghafla yule nesi akaugua. Alipougua sasa kukimbizwa hospitali, akaonekana na ugonjwa, ana dalili za corona. Alipopimwa akathibitika ya kwamba ana corona. Mara baada ya nesi kuthibitika na corona, ikakumbukwa ghafla kwamba wakakumbuka sasa kumbe huyu ameugua ghafla. Lakini ukiachilia mbali kuugua, muda mfupi sana uliopita, masaa kadhaa yaliyopita, alikuwa anahudumia viongozi, kwa maana anachukua vipimo kwa viongozi ambao walikuwa wanashiriki kwenye mkutano. Akasema kumbe hii sasa ni hatari. Licha kwamba hakuna mbunge aliyothibitika kuwa na corona, hata rais hajathibitika kuwa na corona baada ya vipimo, lakini unafahamu dalili zinakuwa taratibu wakati mwingine, na ili wasiweze kuambukiza wengine, ikalazimika kwamba rais akaamriwa aende karantini, Wizara ya Afya ikashauri hivyo, wabunge pamoja na baraza la mawaziri wote ambao walikuwa wapo kwenye mkutano huo kwa siku husika. Kwa hiyo hapa sasa tunapoongea, bwana rais wa pale Botswana anaitwa Masisi yupo karantini pamoja na timu yake nzima. Na nilikuwa nataka najaribu kuona niangalie Botswana hali iko vipi. Takwimu mpya ambazo zimetolewa na shirika la afya duniani WHO upande wa Afrika, Botswana imeonekana ina jumla ya visa 13 mpaka masaa manne yaliyopita. Takwimu zilizotolewa na shirika la afya duniani WHO Afrika inaonyesha Botswana ina visa 13 na ina kifo kimoja. Mtu mmoja amefariki Botswana, visa 13. Kufuatia hili ndio maana sasa wanajitahidi kuchukua tahadhari sana, wanajitahidi kupambana, hawana maambukizi sana makubwa, lakini sasa hiyo wakiliacha wameona itakuwa shida, ndio maana wameamua kuwapeleka karantini. Nikukumbusha tu ukiachilia mbali Botswana, nimekuja hapa naangalia Botswana nikakumbuka nikupitisha kuona japo nchi inaongoza kwa mujibu wa taarifa takwimu kutoka WHO, Afrika, Algeria inaonekana inaongoza kwa Afrika, ina vifo 235, lakini wana wagonjwa ama wana visa 16,066. South Africa wana vifo 18 vya corona, wana visa 1934. Wakiangalia kuna nchi nyingine hapa ina vifo 20, Congo DRC wana vifo 20, wana visa 215 ambao wameambukizwa na corona. Pale Misri vifo vimefikia 103, huku wenye virusi vya corona wakifikia 1560. Morocco 96 vifo, visa 1346. Tunisia vifo 24, visa 628. Hiyo ni kutokea Botswana. Wakati huu pia talking about Botswana, nikakumbuka pia hali ya pale Uingereza kiongozi, baada ya kusikia maana baada ya taarifa ya rais wa Botswana kwa karantini, nikamkumbuka pia Boris Johnson. Boris Johnson yeye ni waziri mkuu wa Uingereza na hali yake ilivyo wakati huu inatia moyo, maana aliugua corona kama unakumbuka, alikuwa na dalili hivi, akapimwa akakutwa na corona, akajitenga nyumbani kwake, akasema ataendelea kuiongoza nchi kupitia masuala ya kimtandao, video call na kadhalika. Lakini baadaye akaugua ghafla, akakimbizwa hospitali pale St Thomas na akakimbizwa moja kwa moja kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU, baada ya hali yake kuonekana Haiko sawa. Akakaa ICU siku ya kwanza, pia siku ya pili ripoti zikaonyesha bado alikuwa ICU juzi, lakini jana majira jioni hivi hali ikawa sawa, ametolewa sasa ICU, maana alikuwa alitumia mpaka mashine ya oxygen akiwa ICU. Akatolewa ICU na akarejeshwa kwenye wodi ya kawaida akiendelea kupatiwa matibabu na huduma na uangalizi wa hali ya juu kabisa, kwa sababu bado dalili za corona yuko nazo. Rais Trump ni swaiba mkubwa sana wa Boris Johnson, ametwiti jana akimtakia kila heri na kuendelea kumwombea. Na kabla ya tweet yake jana alipopata taarifa tu za kwamba Boris Johnson amekimbizwa hospitali, Trump alikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, akatumia mkutano huo kuzungumza pia kwamba ameguswa sana, na akasema anaendelea kuwasiliana na madaktari wa Uingereza kama watahitaji huduma yote ya haraka, msaada wake yeye yuko tayari kusaidia. Nikukumbusha tena tu ya kwamba Marekani wao kwa sasa ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa ama maambukizi kwa ujumla. Wana maambukizi zaidi ya 400,000, lakini pia wana vifo sasa zaidi ya 16,000. Hiyo ni ripoti kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale Botswana. Hii ni AyoTV, millardayo.com. Endelea kutufuatilia kupitia kwa site mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Millard Ayo, lakini pia millardayo.com pamoja na YouTube yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Bakari Chijumba, niko director wangu Muri TZA.